Moto nakwambia ilikuwa ni stori za Ronga. Najua mnakuwa mkishangaa stori za Ronga tunaongelea nini, mmekuwa mkiona vitu tumeka YouTube, lakini leo tunakupiga zile stori zetu za mtaa. Ndio maana tuko hapa siku ya leo, na leo nimetembelewa na demu mrembo sana, amekuwa best yangu kwa siku mingi sana na after kidogo kidogo tukapoteleana. So leo nimeamua kumtafuta na nimetumia transport, nimetumia nini, karibu hata nipande ndege kwenda kumtafuta, lakini it's a wonderful day, nimefurahia sana, nimemcall na akacome through. So leo niko na mtu wa nguvu sana, yeye ni msanii, yeye ni mama, yani na ni mtu wa jamii na anatupenda sana. So leo niko na mtu wa nguvu sana, Mercy Karanja ndani ya nyumba. Unasikia, unajisikiaje madam? Eh?
Nasikia poa.
Uko fiti?
Asante.
Siku mingi? Eh, it's been long eh?
It's been long. It's been a minute.
It's been a minute. Sasa ya minute, mbona mnasemaga it's been a minute? A minute ni dakika moja imeisha. Ama it's been a while eh.
Sawa, it's been a while basi.
Unajua watu kama sisi tumezaliwa ghetto inakuwa ni hatari.
Mhm.
Hebu kwanza shikilia ngumi mbwekse. Siku hizi ni ngumi mbwekse msee. Uko fiti?
Ah, niko poa.
Ehe.
Yeah.
Mercy ni nani? Mercy ni nani? Ah.
Ah, Mercy ni demu wa mtaa tu.
Ehe.
Mm, demu wa mtaa.
Demu wa mtaa. Hii Rongai tu.
Hii Rongai.
Hey.
Nimelelewa Rongai, yes.
Rongo ukisema umelelewa Rongai, Rongai wapi? Unajua pia lazima Rongai ni kubwa, tuko na Aha.
Yeah, Rongai ni kubwa. Okay, I was born in Kibera, first of all, Laini Saba.
Aha.
Then tukashift huku when I was 2 years.
Aha.
Tukaishi huko msikitini huko.
Msikitini.
Yes, Rongai ya chini huko, stage 1.
Okay, Rongai ya chini.
Hapo kwa msikiti.
Aha.
Tukakaa hapo for like 6, 7 years.
Mhm.
Then tukamove sasa mpaka Tuskys.
Mkamove hadi Tuskys.
Yes.
So after kumove hiyo Tuskys sasa mmekuwa meli hapo
Hapo ndo tuko mpaka sahi.
mpaka saizi.
Mpaka sahi, imagine.
Kwa hivyo nyinyi kuna ile msemo nasema na Kijaluo kumiluo kurio kituoe. Sasa penye umeogea ufai kukaukia hapo. Wewe sasa uliogea, umeoga ukaishi hapo, ukasomea huko kila kitu.
Nimesomea hapo, nimekaa hapo, nimelelewa hapo.
Mhm.
Yani kila kitu.
Mhm.
Apart from high school kidogo ndo nilitoka out of Rongai.
Yes.
For the 4 years nikasomea Kiambu cause nilikuwa boarding.
Mhm.
Yes.
So place umeenda mbali sana hii Nairobi ni Kiambu.
Kiambu hata si mbali cause bado ni Ocha.
Sasa hapo ndio mbali sana penye umeenda.
Hapo sasa ndio the farthest.
Sasa wewe ukitoka hapa, kwa hivyo unatumia pesa ngapi kwenda Kiambu ukienda unasema unaenda Ocha?
Back then ilikuwa 120, 70, 120, 70. Sahii sijui ni how much. It's been long.
Yaani shukuru Mungu. Sisi watu tukitaka kwenda ushago lazima tupange mizigo. Eh?
By the way, it's ni kazi.
Mimi nikitaka kwenda ushago na make sure nimejipanga kuanzia jioni, nimepack na lazima nipack.
I've been to Kisumu I think three times nakwambia huko ni place unaenda mpaka ukirudi unagonjeka. Imagine.
So unasema sisi ndio
The first time I went niligonjeka malaria a whole week.
all week change of weather.
Yes. Eh, mosquito nazo za Kisumu ni kama mende, they are this big.
Eh. Sasa kwetu ni past hiyo Kisumu. So natoka huku jioni napanda gari saa 3 usiku nafika huko saa 2 asubuhi. Check, at least ni adventure, unatembea unatembea.
But nakwambia hiyo hata si road trip, ni adventure.
Eh, ni adventure. Sasa tuambie saizi Mercy, we unashughulika na nini mtaani tujue. Eh.
Saizi nafanya mziki. Mziki tu.
Mm.
Nafanya mziki, apart from mziki pia niko kazi, nimeajiriwa mahali. But most of the time, time yangu mutumia kuexplore music.
Mhm.
Nikisikia tu mahali kuna prako, I'm there. Nikisikia mahali kuna gig, as long as ni ya music, niko hapo.
Mm.
Yeah, cause music ni kitu huwezi sema umeexplore ikatosha.
Mhm.
Ina grow day by day, day by day.
Mhm.
Yes.
Hebu sasa tupatie safari yako ya Rongai. Unajua mimi kitambo nikikujua, eh?
Mm.
Mwisho I think tumepoteleana. Nilikam nikakujua after umeenda high school, after high school, mimi I think after high school nikaacha kukuona.
Yeah.
Yeah, so after hapo mimi sijua. Sasa nataka kusikia story yako since hiyo time mpaka saa hii.
Okay, after tuli move from Kibera, I went to Arap Moi Primary School.
Mhm.
Nikasoma huko for 8 years. But before that nilikuwa naenda Redeemed Gospel Church Kindergarten, mahali nilifanya nursery na pre-unit.
Mm.
Then class 1 nikaingia Arap Moi mpaka class 8. Journey ilikuwa amazing. Yani nilikuwa nafurahi asubuhi naamka napanda gari, naenda shule, jioni napanda gari narudi home.
Mhm.
Ilikuwa very amazing, but pia kulikuwa na challenges along the way cause nakumbuka I think when I was in class 5 kuna time matatu zilistrike wakati wa Michuki. Imagine we had to walk from Rongai to Arap Moi and back for a whole week.
Mm.
Na kwangu sikuwa naona kaa ni big deal, nilikuwa naona ni kuexplore.
Juu pia umeishi na Mamasai sasa kutembea.
Exactly. And then hiyo time unaona hiyo place ya Acacia hakukuwa na anything, ilikuwa msitu kabisa.
Aha.
Barabara iko imetengenezwa, so kukinyesha maji ilikuwa inajaa hivi 'cause unaona ni mteremko.
Na venye pia naona wewe si mrefu, wewe ni mfupi, so ulikuwa unapotelea.
So mi ni mfupi, so ukipata kumenyesha we had to go round Acacia. Tunaenda tunatokea certain PCA iko mahali Kandisi, sasa tuna connect na shule. So it's been a journey. So after kumaliza primary, still niko Sunday school, naimba Redeemed Gospel Church.
Aha.
That time Segel ndio alikuwa, late Segel, may his soul rest in peace. He's my spiritual dad actually, na my mom Asha Segel. So nikagrow hapo, I was very active in Sunday school. Kuna camps, by hizo camps nazikumbukanga mpaka wa leo. We used to go, tulikuwa tuna nani headquarters ndo walikuwa wana plan hii ya Bishop Gitonga. So tunaplaniwa, tunaenda camps, tunakutana like the whole Redeemed Kenya wide. Tuna meet, ilikuwa awesome. So hapo ndo nilianza kugrow hii talent yangu ya kuimba. Nilikuwa naimba, unajipata tu mmewekwa kwa groups, we ndio unaimba. Then after some time sasa si ndio nikaenda high school. After nilienda high school, nikatoka church. Juu sasa nilikuwa shule, shule home, shule home. So kidogo nikakuwa drifted kwa church kidogo tu. Then after nilifika form 2 nikapata nimejoin a certain church ilikuwa inaitwa JCT. JCT kitu ilinivutia ni mziki pia.
Hapo ndio nilikujulia.
Hapo sasa ndio tulijuana nikiwa form 2.
Hapo JCT ndio ulikuwa unatutesa.
Nilikuwa na wakunywa.
Manze ulikuwa unatukunywa mzee, eh? Ulikuwa unaingia hivi umefunga shule, ukifika tu hivi hatupumui.
Ni Mungu. Ndio hiyo sasa.
Eh? Na mimi nakumbuka hata karibu niwekewe panga lakini ni sawa, eh?
So nikaanza kunurture sasa on a serious note, nikakuwa serious na mziki. 'Cause hiyo church walikuwa wanacheza mziki. Nikakuwa hapo, nikakaa mpaka nikamaliza form 4. I'm still there, tunafanya mziki, outdoor missions. And after some time I fell in love.
Ehe, hapo kwa ka fell in love, wacha tusikie, eh? Bado ulikuwa unatutesa umefunga, eh? Manze
Bado nawatesa, lakini huyu dem hataki kuingia box.
huyu dem alitutesa.
Amekufia tu mtu mmoja.
Aha. Uka fall in love.
So nika fall in love and maybe the worst came to the worst, tukapata mtoi. After some time life ikaanza kuwa ngumu sasa.
Ngoja kwanza. Uko hapo, wacha turudishe nyuma kidogo. Uko hapo JCT, uka fall in love.
JCT.
So ume fall in love tu na one guy since
Yeah, since I think since after high school sasa I've been with this one guy.
after high school.
Tumejuana and ikakuwa sasa ni mapenzi ya panda shuka.
Eh.
We got one baby, a princess mwenye ninapenda sana, anaitwa Princess Chelsea Rania.
Nimemwona, nimekutana naye kidogo. Nilikutana naye wakati fulani.
I'm sure unamjua.
Eh.
Yeah, so after some time sasa life sasa ndo ikaanza kunihit. Masi sasa you don't depend on your parents, you don't depend on anybody. Now it's you, you're starting a family.
Sasa hapo ushatoka home.
Sasa nimetoka home.
Umeamua kuishi, unaishi peke yako, ama uliamua kuishi sasa na
Nimeanza. First of all nilikuwa naishi peke yangu. Then sasa si tumekutana na huyu msee, tumeona ni kama tunaweza ishi pamoja. Si tuanze life pamoja.
Yaani nyinyi mliona tu mnaweza ishi tu pamoja, mkaamua, nyinyi mkaamua.
Tukaamua sasa ikakuwa ni hivyo. And this is the part that probably most people don't know about me, especially kwa mahali nimefika saizi.
Okay.
Most people don't know this part. It's ile part yenye nilieka so private in life. Actually, this is the first platform nimeongelea.
Okay.
Anywhere I go, I don't speak about my personal life within.
Which tunashukuru sana, hii ndio mara ya kwanza naongelelea hapa. Kwa hivyo we are lucky manze, ukiwa pale mtaani manze usitoke. Place yote una watch, tulia tu hapo. Eh.
So tukaanza kuishi. First year mtoi akakam. Sasa hao watu ujue, first of all hatuku date for long. And hii kitu ndo unapata most of the young girls wanaambiwa huko nje. First of all, know the person.
Hebu ngoja kwanza. Hamuku date for long. So mlidate for long?
We didn't date for long.
I think ilikuwa 3 months.
3 months.
Yes. 3 months, 'cause tulijuana September and by the next year I was already pregnant. So hata mimi kutoka home, si eti nilitoka home nikutaka, nilielope.
Yaani wewe umeona basi ndio kisha kimeumana, wewe pia ni teketeke umehepa.
Mi nimeona hii kimeumana hapa, siwezi kaa. Madhe hata hakujua. The first person who knew is my dad. And then my dad hangeniambia direct, akaenda akaambia mom, no, msichana wako ameanza kuwa add weight, because I was very little.
Ananona.
Ameanza kunona.
Na hajai nona hivi.
Unaweza chunguza ujue what is happening. So when mom approached me, nikaona hakuna haja ya kumwambia, na hii kitu si kitu itafichika.
Eh.
After 5 months ishaanza kuonekana. So I told her, and after telling her, so she asked me, "What is your decision?" Nikamwambia, "I'm moving out." Unajua sasa niko kichwa ngumu.
Sasa umeona umefika, sasa umeamua tu basi mimi natoka.
Kisha sweetheart, hakuna do. Ni nini hatuwezi fanya? Mama, I'm moving out. I want to start my life. I think that is the worst decision I ever made in my entire life. Yeah, as a human being. In my right senses.
We. So ukua sasa hiyo ndio kitu tunasema makosa uliduka ukua dem.
Exactly, nikiwa dem, and I'm ready to talk about it anywhere so that mtu mwingine asi make such a mistake. Because after that, life ilianza kuwa hard. Huu mtu sasa ndo umeanza kumjua, huko unamjua. Some things ulikuwa unaona anakufanyia sasa zinaenda zikifade and you're like, "Okay, so this person, what is happening?"
Kama ulikuwa unabuy nguo kwa duka, sasa imeacha kubuy kwa duka, inabuy mtumba.
Sasa ni wewe unatumwa, unapatiwa, unaambiwa uende ukabuy. So nikaona nivumilie, unajua ile sasa unajitia moyo, unasema I will, nitavumilia until where itanipeleka. Hey, after a few years niliinua mikono juu and I told God, hapana. Kama hii ndio itafanya niingie heaven, wacha ikae. Yeah.
So ukaamua after hiyo sacrifice yote, after made it for 3 months na your first love
Which was my baby daddy, of course.
baby daddy, so ukaamua kujitoa.
Nikaamua kutoka.
So hebu unaweza share na sisi kidogo tu nini ilifanya hadi yani mpaka ukachoka, yani mpaka zile vitu kadhaa, usiende into, kama huwezi enda into details kabisa, kadhaa tu tujue.
Okay, I'll not go into details much, but nini issues tu marriage zote zina face. But sasa to me, this marriage thing is new to me. Sijakuwa in a dating period yenye naweza sema nimeanalyze huyu mtu and so far hatuwezi enda mahali, unaona? So I'm stuck. Ninajaribu kuvumilia out there, naonesha watu I'm so happy. Dan, hata wewe unajua, we used to be the best couple, but ikifika kwa how things change, na nikasema hapana, I have a generation I'm bringing up, and if this is how I'm going to live, then I'm going to hurt a whole generation behind me. So ni the basic things tu zenye marriage wanapitia:
Hizo basic, hebu share na sisi hizo basics tujue.
cheating, ignorance, miscommunication, especially miscommunication sana ndio ina break a lot of marriages. So to me nikaona hapana, I'm doing my part, but the other party is not doing his part. Nilikaa nikiambia Mungu, "Please give me direction." And then ilikuwa inafika to a point sasa, you see, I'm a church girl, napenda church, everything to do with church. So inafika point mtu anakuambia, "I don't want to see you in church, I don't want to see you in praise and worship." Sasa nimeanza kugrow ministry yangu, then kitu inakam inaanza kunifanya naenda chini. So nilikuwa na share sana na a lot of men and women of God, nawaambia, "I need you to pray for me." And sincerely niliomba mpaka ikafika point God akaniambia, "Now take this direction."
Wow.
Yeah.
Kweli hiyo time yote, wow. Kumbe wenyewe watu wamepoteleana.
Unaona, it's been a long time.
Hata umefanya nimeshtuka. Ni mtu tu pia anaishi Rongai.
Yeah, anaishi Rongai. Acha tufiche identity yake.
Ameficha identity. So after hapo, so saizi umekuwa after hizo story zote, so umekuwa
Yes. So after time, after hiyo sasa nimedecide kumove out. Actually si kumove out, ilibidi nitoroke 'cause hata yeye alikuwa anataka nitoke.
Nikahepa.
Maybe venye uliepa home, tena ukabidi tena umhepe, tena umhepe tena urudi home.
Ndio sasa nimerudi tu hivyo home. Imagine.
So wazee walisemaje?
Sasa hapo ndio community ili ninyoshea vidole. Let me say that. Ili point fingers. I felt like I was rejected by my parents because my mom was like, now you decided to go. Why are you coming back? And I told her, because I'm hurting. Wherever I am, I'm hurting. And I need somewhere I can have peace so that I can focus in life. I'm still young. Hata sikuwa nimefika 25. Or rather ndio nilikuwa na turn 25.
Wewe tayari ushakula hiyo maisha.
Imagine.
Sisi hatujaanza.
So my mama ananiambia hapana. Then I tell my dad, hata yeye hapana. I tell my shosho, she's like, kwa nini mnafukuza mtoto? I talk to my cousins, they're like, you talk to your parents. So I'm all alone hapa hivi. Mapero wangu hawataki nirudi home. 'Cause hata hao pia wanaangalia ile jina wamecreate.
Okay.
'Cause washajua mtu wao ameolewa, so and so and so on. So mi nikasema hapa hivi, nisipojitetea, nisipokaa kichwa ngumu, sitatoboa. So I was receiving lawama all over church, friends, colleagues, family. So you can imagine it's just me and my baby. Yeah.
So apart from so na sasa familia ya huyo kijana alikuwa anasemaje? Cause kao after home wamekureject akina Paro.
Funny thing is, hawakufuatilia.
So
Hawakufuatilia. Unajua, hakuna mtu anasemanga mtoto wake ni mbaya. They said Mercy ni kichwa ngumu, yeye ameamua kwenda, wacha aende. And siku bother now. I tried doing some follow up, but sasa unaona ni kama unasumbua watu. Then I told God, mimi sasa ujue mi ni wako. I have nothing to do, completely nothing. Sina job. Sina friends. Juu sasa hao friends ndio wanakunyoshea vidole. So, amidst hizo story zote, nika meet a certain lady anaitwa Maureen. Maureen alikuwa a friend, a mother, a sister, all that umbrella ilikuwa imembeba. So nikaambia Maureen issue yangu. Maureen akaniambia don't worry, come. Hata niliacha kwenda church. Imagine ule msichana alikuwa anaimba hapo mbele, sasa ameacha kwenda church.
Sasa unajificha kwa nyumba.
Sasa unajificha kwa nyumba, utaenda wapi?
Hutaki uonekane.
Utaki.
Na wewe si celeb.
Imagine na wewe si celeb. So nikaambia Maureen story yangu, akaniambia sawa, karibu church. So nikaenda church hivyo hivyo, akani expose. Naenda church but nikirudi home mama anapiga kelele almost daily. Uliamua utarudi, mnaonananga na huyo mtu wako. So I'm like, hizi maswali ni za, si nilisha make decision.
Saizo si hata baba mtoto ni ule mtu wako.
Ule mtu.
We.
So nikaomba. I used to pray and I used to tell God, God, I don't know where you're leading me, but where you lead me, I will go. And hapo tu God akaanza kuni teach, kuni prepare, unaona, kuniambia, Mercy, you have to do this for you to get this. You have to pray for you to be strong. Whatever you're facing right now is going to be a testimony someday. So mi sikujua, and after some time nimeona tu God ananiconnect na watu tu. And then sasa ministry yangu ikaanza kugrow, nilianza missions, tunafanya missions na church kidogo kidogo, napata nimeitwa studio nifanye backup. Sasa mi I'm like, sijaienda music school, ninakuja studio kufanya nini?
So ulibarikiwa na sauti tu.
Ai, yani hiyo tu ndo kitu God alinipea, akaniambia hii nimekupatia na ndio itakufungulia milango. So nikaenda tu nikigrow pole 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 pole. I think by now almost half of Rongai maybe knows me.
Knows you with the part of music.
Yeah. With part of music. Not my story, not where I come from, not what I've been through, but with music. And that is what I want my identity to be. Unaona? Usiwache watu wakujue. Kuna revival tuko nao church na tukaambiwa so many people wamekujua na majina mob. People have known you as the rejected one, mwenye amefanya hivi, amefanya hivi. But once God amechange hiyo, Now people will start knowing you with what you have. And I thank God because hiyo time nilikuwa napitia hizo issues, people didn't know me. They didn't know there is a Mercy who exists, na maybe she's a worshipper. But now that I've started doing this as a ministry, Mercy to the World, people now start knowing, wanasema, ah, umemeet huyo dem ni worship leader wa church fulani na hivi na hivi. So I'm happy kama hivyo sasa ndo watu wananijua. Then I get to share my story, nawambia before nifike hapa, I have been through this and this. So mi huambia mtu yoyote, 'cause I've met so many people wanaambia, "Mercy, this and this is happening." Nawambia, "Don't worry, it's your preparation mode, because once flight imeamua kutake off, kuna hizi preparation.
Yeah.
Tunaangalia engine kaa iko na mafuta, tunaangalia passengers wako wote, tunaangalia wheels zitafanya by the time tunafika to land. So hizo ni preparations God anakuprepare, and by the time you take off, you are ready such that whatever you're going to meet up there, utakuwa strong enough kusuccumb na utafika victorious.
We, manze kama uko pale home na unasikiza hii story, kama unataka kuingia kwa relationship, make sure ndege inapaa umeweka mafuta, upitie pale juu and then utafaulu.
Yeah.
Lakini ukiingia bila mafuta, bro ama sister, utaumia. Si ndio?
Yeah.
Hebu sasa nikuulize swali. Saizi ukipatiwa useme second chance, umforgive alafu rudi hapo.
I forgive him, but going back, no.
Sasa umeamua aje?
Nimeamua kufanya ministry.
Ministry.
Yes.
So hata saizi bado umesema msaki kama kuapproach bado.
Ah, nitakuwa cautious, sitakataa, but I'll be so cautious because I've been there na it has not been an easy journey. Nitakuwa too cautious. But for now, mi huambia wase, unajua kuna kwanga Bible inasema there's time and season for everything. So if it's your season to preach Christ, please do that. My time to have a family will come. Alafu nitasettle, nitaenda chini ya maji. But now it's my time to speak to others through my worship and through my music. Tell people that there is a God who hears prayers and answers prayers. Yes.
We.
Na hiyo tu, hii mtaa ya Ronga tu ndo imenifundisha hizo vitu zote.
Hii mtayaronga.
Yeah.
Hebu tupigie story. Hebu tupigie story vile tu. Unajua sasa hiyo story yako hiyo umetupigia yote.
So basically that is me.
Kwa hivyo usipite tu, usitembee kwa barabara unaona msee. Manzi usipite pale mtaani unaona msee ako fiti, ujue kenye namkula huko ndani.
Yeah. True.
Eh? Kumbe umekipitia.
If you have a friend na maybe unaona ana go through issues, be kind kumuuliza what's happening. 'Cause me, very few people waliniuliza, "Mercy, what's up?" But so many people walikuwa there kunijudge. But all in all, we give God glory.
Masi uko aje? Niko tu poa.
Niko poa.
Unaendelea aje? Mungu amenilinda.
Mercy, unaendeleaje? Niko poa.
Ah.
Nani ako aje? Ako poa.
Hata uambie ati
Imagine hata after tumeachana for like 3 years ago, there are people up to now hawajui tuliachana.
Wanajua bado mko pamoja.
Tunakutana, mtu anauliza, "But then nani ako aje?" Sasa nitasema nini?
Wewe si ni mzuri.
Si nitasema ako poa.
Wewe ni mzuri. Kama ni mimi, kama tumeachana, ambia tuliachana. Msinisumbue.
Sahi kuna watu hawajui.
We.
So many people don't know. 'Cause siku announce, unajua, the same same way siku announce when we were maybe getting engaged. Unaona kuna kitu niliona kwa mtandao ikisema the same same way hamtuambiangi mkikatiana, pia mkiachana msikuje kututangazia, 'cause unapata most of the people wakikosana, unaweka status Facebook, Instagram, unatukana mtu. No, that is not the way to handle such issues.
Sisi kuna time tulipost, tulikuwa na beshte yangu fulani, tulikuwa tunakula. Tukapost picha tukikula. Unajua alituambia aje? Na pia mkienda choo mkuje mtuambie. So unapata
Hiyo nayo ni kali.
Si ndio sasa juu mkiweka pale juu, make sure pia ukiachana unaambia wasee.
Yeah. Mkiachana pia unaambia watu.
Na pia uko kuambia wasee ukidate pia usiambie watu mkiachana.
Yeah. Kama ukuambia tu mkidate pia sioni need ya kuenda ukitangaza, "By the way, mi na huyo msee ni z, by the way, yani hai make sense. Hata inaonyesha your maturity level iko so low. By the way, I'm sure after this interview, tutaona what will happen. So I will receive so many feedback 'cause watu wengi hawajui.
Hawajui.
Yeah.
Hata wewe uko unajua.
Siko najua
The last time tulimeet Tafsiri, I guess ndo uliniuliza.
nilikuuliza but uliguzia tu juu juu. Na hapo I think hapo ndio tulianza kupatana after a long time, hatukuwa tumeonana.
Yeah.
But manzi asante, manzi hiyo story we mwenyewe.
Karibu.
Kwa hivyo unajua unanipatia sasa mpaka naanza kuwa muoga.
Kwa nini?
Kwanza kuwa juu sasa kama wewe tu yuko kwa hiyo na nyinyi ndio wale watu tulikuwa tunasema huyu aliolewa viishi vizuri, so tukasema hata mimi kimari naweza taka maisha ya Mercy.
Mna look up to.
Unaona kumbe 3 years down the line, so mlikaa for how long after hizo 3 years?
Usiwahi taka maisha ya mtu. Ni hizo 3 years, yeah.
So hiyo time yote 3 years mimi nakuja kujua juzi.
Imagine.
We.
Yeah.
But anyway ni sawa. Manze God akubless sana.
Amen.
Yes. So tukitaka kupata tunakupata aje?
Hey, mimi social media handles zote ni Mercy Karanja, Mercy K. Yes.
Kamera ya Mercy ni gani? Ile hebu ambia watu kwa ile kamera yako.
Watazamaji nyumbani. Social media handles zangu Facebook ni Mercy Karanja, Instagram ni Mercy K_favored, YouTube Mercy Karanja. Yes. Sina Twitter bado.
Mercy Karanja. Una Twitter?
Hiyo kitu inanisumbua.
Inakusumbua kwa nini?
I just can't.
Why?
Hapana.
Why na kila mtu ako huko?
Mimi sijui kuretweet, sijui kureply, sijui kupost kitu kwa Twitter.
Si venye unafanya tu FB na nini Instagram.
Lakini hiyo kitu inasumbua. I don't know. I find it so hard to use Twitter. I always install nikitaka kuangalia kitu maybe mtu amenitumia na nina install naangalia then natoka, but niko na Twitter handle maybe iko tu.
So imekaa tu hapo. Iko tu.
Iko tu.
But anyway, asante sana kwa kucome. Nimeshukuru sana kwa time yako.
Yeah.
So nimefurahi sana. Si ndio? Asante, ubarikiwe. Na hata si tuombee, hata si tunataka kuanza hiyo journey.
Ni poa. Marriage is a beautiful thing because it's ordained by God.
Kwa hivyo mtu asiniambie ni mbaya.
Hakuna, hata mimi siwezi kuambia ni mbaya. It's just that it didn't work for me.
Wale marafiki niko nao.
And kuongezea kwa hii story, Mercy ako Talanta Mtaani.
Oh, sasa unaona umesahau. Ambia watu wa mtaa.
Wewe ndio ulikuwa umesahau.
Unajua sasa mimi hii story yako imenichanganya.
Wewe ndio unaniuliza basi.
Unajua sasa mimi nimeshindwa nianzie wapi nimalizie wapi venye nilikuwa nishaanza. Uko Talanta Mtaani.
Mercy ako Talanta Mtaani season 5.
Season 5.
Yes.
So mmebaki watu wangapi kwa hiyo competition?
Sahi tuko elimination period na votes zenu ndo zitaniweka kwa hiyo competition.
Nilisha vote.
Ah, we tulivote na wewe.
Si mimi nilivote. Nili make sure nilivote juu nitasahau. Si nilivote mara mbili, votes mbili ni za maana.
Na ukaniambia utaongeza.
Sawa, nitaongeza nikipata credit.
So ukitaka kunivotia just dial *483*001#, then itakuuliza niwaambie polepole.
Waambie pole pole. Waambie pole pole mtaratara.
Okay. Viewers at home, dial *483*001#, then itakuletea options tatu, uselect Talanta Mtaani season 5.
Star 48.
Ukisha select itakuuliza unataka kuvote, useme vote. Then itakwambia please enter code. Ikikwambia please enter code, yes, finya yes. Code yangu ni 312.
312.
Yes.
Yes.
Then it will ask you, do you want to vote for Mercy K? Then you say yes. Then itakuuliza how many number of votes uweke. Ukitaka kuweka 1, 2, 3, 10, 20, 30, 80, 100, 1000.
Yes.
Yeah.
Hiyo nita make sure nimeambia director wangu lazima akuvotie. Timu yangu yote lazima ikuvotie.
Aweke caption hapo.
Okay, caption tumevotia Mercy.
Ehe. Mercy K.
Mercy K. Manzi, watu wa mtaani mvotie Mercy. Mercy K yako Talanta Mtaani. Na tu support wasanii wa Ronga pia, tu grow pamoja, tuende mbali, si ndio? Sawa sawa. I've been your host Mc Y-Fy aka Charger Pindogo. Till next time. Thank you.
Hadi chaja pin ndogo.